Mataifa ya ukanda wa Sahel yamekataa tena kutumwa kwa wanajeshi wa Marekani katika nchi zao. Hii ni baada ya kuondoka kwa wanajeshi hao na taarifa zilizozuka katika siku za hivi karibuni kwamba wanajeshi wa Marekani wanarudi tena katika ukanda wa Sahel kwa ajili ya kulinda amani na kupambana na makundi ya kigaidi. Chad inaeleza kwamba haijaidhinisha kutumwa tena kwa wanajeshi wa Marekani katika ardhi yake. Wizara ya mambo ya nje ya taifa hilo la Afrika ya Kati ilisema siku ya Ijumaa, ikikanusha ripoti zilizomnukuu. Wizara ya mambo ya kigeni ya taifa hilo ilieleza ikikanusha ripoti zilizomnukuu afisa mkuu wa Pentagon kwamba Washington na N'Djamena wamefikia makubaliano mapya. Wizara ya Ulinzi ya Marekani iliwaondoa baadhi ya wafanyakazi wake karibia 70 kutoka kambi ya anga karibu na mji mkuu wa Chad wa N'Djamena, eneo pekee la kijeshi la Marekani nchini humo, baada ya mamlaka hiyo kutaka kusitishwa kwa shughuli zao mwezi Aprili. Meja Jenerali Kenneth Ekman, mkurugenzi wa kamandi ya Marekani ya Afrika AFRICOM, alitangaza katika mahojiano ya kituo cha runinga cha VOA cha Marekani kilichochapishwa siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita kwamba idadi ndogo ya wanajeshi watarejea katika eneo hilo lisilo la bandari kufuatia ombi la Rais wa Chad Mahamat Idriss Deby Itno. Tulikuwa na makao makuu hapo awali, lakini tumefikia makubaliano ya kurudisha idadi ndogo ya wafanyakazi wa kikosi maalum. Ni uamuzi wa Rais, Jenerali Ekman alinukuliwa akisema. Ni uamuzi wa Rais, Jenerali Ekman alinukuliwa akisema. Hata hivyo, katika kujibu, waziri wa mashauri ya kigeni wa Chad na msemaji wa serikali Abdrahman Koulamallah alitangaza kuwa hakuna uamuzi uliotolewa kuhusu kurejea kwa wanajeshi maalum wa Marekani. Serikali ya Jamhuri ya Chad inataka kukataa rasmi taarifa iliyotolewa na baadhi ya vyombo vya habari kuhusu madai ya makubaliano ya kuidhinishwa kurejeshwa kwa askari wa kikosi maalum cha Marekani katika eneo la Chad, Koulamallah alisema katika taarifa iliyochapishwa na vyombo vya habari vya ndani. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, Chad ni nchi huru ambayo inashikilia udhibiti wa maamuzi yake katika masuala ya usalama wa kitaifa na ushirikiano wa kijeshi na washirika wake wa kimataifa. Makubaliano hayo yanayodaiwa ya kutumwa tena na serikali ya Chad yanakuja siku chache baada ya Washington kukamilisha uondoaji wa vikosi vyake nchini Mali kutoka na wale wa Niger, miezi kadhaa baada ya uongozi wa kijeshi wa nchi hizo za Afrika Magharibi kuwataka waondoke. Hisia dhidi ya Magharibi imeongezeka kote barani Afrika, haswa katika eneo la Sahel ambapo wanamgambo wa Kiislamu wameongeza uasi kwa miongo kadhaa. Burkina Faso, Mali na Niger zimesitisha makubaliano ya ulinzi wa mkoloni wao wa zamani Ufaransa, wakishutumu vikosi vya Ufaransa kwa kushindwa kupambana na ugaidi licha ya miongo kadhaa ya kupambana na uasi. Serikali zote tatu za kijeshi zimetaka kuendeleza ushirikiano wa kiulinzi na Urusi kama sehemu ya muungano wa nchi za Sahel licha ya wasiwasi kutoka kwa serikali za Magharibi dhidi ya ushawishi unaokuwa wa Moscow katika bara hilo. Chad ambayo inachukuliwa kuwa mshirika wa mwisho wa Ufaransa aliyesalia katika Sahel pia ilisema karibu ilianza kujiandaa na Urusi mapema mwaka huu. Hata hivyo, Rais Deby alikutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin mjini Moscow na viongozi wawili hao walikubaliana kupanua ushirikiano baina ya nchi hizo. Hata hivyo, kwa upande wa nchi za Ulaya ambazo Ufaransa ilikuwa iliwekeza wanajeshi wake kwa ajili ya kukabiliana na waasi katika maeneo ya ukanda wa Sahel, Idriss Deby amekutana na Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary, kujadili namna gani anaweza kusaidia katika kulinda amani, na aliahidi kwamba atapeleka wanajeshi wake karibia 300 ambao watasaidizana na jeshi la Idriss Deby kwa ajili ya kulinda amani ya raia huko nchini Chad. Mtazamaji, unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.